Mke wangu, mke wangu, nikwambie kitu mke wangu.
Niambie tu mume wangu, unasemaje? Nakusikiliza kipenzi changu.
Kiukweli mke wangu, wewe ni mwanamke mzuri sana. Unaniheshimu, unanijali na unanithamini. Licha ya yote mke wangu, najihisi mwenye bahati sana kuwa na wewe. Japokuwa una kazi, una maisha mazuri, lakini mimi mwenzako sijafanikiwa kupata kazi. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumefanikiwa kupata mtoto mmoja. Lakini licha ya fedha ulizonazo na maisha mazuri, hujawahi hata kunisema kwa ubaya. Kwa hiyo najiona mtu mwenye bahati sana. Niseme tu kuwa ninakupenda sana mke wangu, ninakupenda sana. Na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Na siwezi kwenda sehemu yoyote, ni kuahidi tu hilo. Wewe ni mwanamke mzuri sana, wewe ni mama bora. Kiukweli ninakupenda sana, nakupenda sana mke wangu.
Unajua mume wangu, mimi yote hayo nayafanya ni wajibu wangu kwako. Sasa nisipokufanyia wewe kipenzi changu, nimfanyie nani sasa? Ondoa hofu. Unajua nakupenda sana mume wangu, eh? Hata kama ningekuwa na kazi gani, wewe ni mume wangu. Wewe ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo ondoa hofu. Na umenikumbusha jambo, kuna rafiki yangu niliongea naye kuhusu swala la wewe kupata kazi. Kaniambia nisiwe na wasiwasi. Atakutafutia kazi nzuri. Wewe mwenyewe utafurahi. Sawa kipenzi, usiwe na wasiwasi kuhusu kazi.
Wow, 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 jamani, jamani. Mke wangu huyo. Mke wangu, hivi haya maneno unayoyazungumza yana ukweli ndani yake? Unajua mke wangu, mtaani watu na marafiki zangu kwa ujumla wananizungumza sana kwa ubaya juu ya kukosa kazi kwangu. Hili jambo kiukweli linaniumiza sana, na kuna muda nakuwa najifanya kama vile sisikii, lakini ukweli linaniumiza sana kipenzi changu. Kwa hiyo kama taarifa hizi za kupata kazi ni za ukweli, nitafurahi sana. Natamani na mimi niwe na kazi yangu. Kwa hiyo mke wangu, ndo hivyo, natamani sana nipate kazi.
Yaani huyu mwanaume ana mambo ya ajabu sana. Yaani mwanaume anabebwa na mwanamke. Haoni hata haya. Hapo alipo hana kazi wala nini. Kazi kujibebisha tu kwa huyo mwanamke wake. Ningekuwa ndio mimi nimesoma, siwezi kumhangaikia mwanaume suruali mimi. Siwezi. Tena na maisha yangu mazuri. Namshangaa sana tu daktari. Sijui ni daktari gani ambaye hajielewi. Mimi siwezi, nina kazi yangu. Halafu nikae nabembeleza mwanaume. Mwanaume mwenyewe Mario. Siwezi shoga yangu. Muona hapa anavyojichekesha. Utafikia anatufurahisha. Yaani mimi ananikera ila basi tu. Sina tu cha kufanya. Ananiuzi sana mimi.
Kusema kweli hata mimi nakeleka sana shoga yangu, lakini hatuna cha kufanya. Natamani hata udaktari nimwambie, achana nayo mwanaume. Unakaje na mwanaume ambaye hana kazi? Mwanaume hana mbele wala nyuma. Jamani, hata kama ingekuwa mapenzi ni upofu, mwenzetu kazidi jamani. Kaa. Hafu mwanaume anajikuta, yaani kana kwamba utafikia ndio mwenye pesa. Kumbe kila kitu ona leo alivyopendeza. Kila kitu ananunua na mke wake. Anafikia sisi hatujui. Hatujui eh? Ndugu yangu, mimi kwa kweli uvumilivu unataka kunishinda. Natamani nije nimfuate siku moja. Lakini sasa nitaanzia wapi? Shoga yangu. Hata kama jamani, mimi lazima tu nitakuja nifanye jambo.
Angalia huko. Ona jamani. Sijui anatulingishia. Yaani kwa kweli nanyoa na mambo ya ajabu. Kwa hiyo wameshinda kufanya mambo yao huko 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 kwao. Ona jamani wanavyochumiana.
Hadi wameanza kunipatia wivu. Sijui na wenyewe wakoje. Hivi daktari anajielewa kweli? Anampendaje mwanaume wa hivyo? Mwanaume wa hovyo? Makubwa jamani. Hata kama ni mahaba. Kwa shida yao watuumize moyo eh? Hivyo umeshaona lakini. Naomba huyu mtoto aweze kunielewa. Sijui nitafanikisha jambo langu. Nahitaji kuondoka naye. Nina kazi naye kidogo tu, nitamrudisha kwao. Sijui nitafanikisha, lakini kwa nini sifanikishe? Mimi ni mtu mzima na yule ni mtoto mdogo. Ukizingatia na wazazi wake hawapo. Si wao wameamua kumwacha nyumbani? Sasa watamkuta. Watamkuta mtoto wao hata wasijali. Wajinga kabisa. Yaani sijawahi kuona wazazi wapumbavu kama hawa. Wanaenda kula starehe afu anamwacha mtoto. Subiri niwaonyeshe.
Karibu, ingia.
Farida, hivi mamako nimemkuta? Yupo mamako?
Hapana, mamangu hayupo. Kwani ulikuwa unasemaje?
Nataka nijue atakuwa ameenda wapi. Atakuwa ameenda wapi mamako? Naomba uniambie. Niambie ili niweze kukusaidia. Unajua kuna mambo mabaya sana yanaendelea kwenye hii nyumba. Wewe ni mtoto mdogo, hauwezi ukaelewa. Lakini sisi tunaelewa. Nahitaji nikusaidie. Umesikia? Nahitaji nikusaidie. Naomba uniambie kila kitu kuhusu mama yako. Kwanza kabisa niambie ameenda wapi, ili nijue nini cha kufanya.
Unisaidie? Kwani mimi nahitaji msaada wako? Tafadhali, naomba tuondoke. Ninachojua mimi, wazazi wangu wananipenda, wananipenda sana kuliko kitu chochote kile. Sasa utaniambia kitu gani niweze kukuelewa? Wewe sio mtu mzuri unaonekana. Naomba basi uondoke. Ondoka. Kwanza mama aliniambia nisimfungulie mtu yoyote yule. Nimefanya makosa. Nimefanya makosa nasema. Naomba utoke. Toka.
Wazazi wako ni watu wabaya sana, lakini hauwezi ukajua. Kwanza kabisa wanataka wakutoe kafara. Hawakupendi. Hebu imagine, wangekuwa wanakupenda, wangekuacha. Hapo wameenda kufanya starehe zao huko, lakini wamekuacha kama mlinzi. Huwezi ukajua we mtoto. Nahitaji nikusaidie. Nahitaji nikusaidie. Mimi ni mtu mwema. Mimi ni malaika. Nimetumwa nije nikusaidie. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Nipo kwa ajili yako. Umenielewa eh? Umenielewa nasema? Kwa hiyo utafuata kila ninachokitaka mimi.